Unapomzungumzia Dube sasa hivi ndo karudi Dube yule ambaye tunamjua sie, aliokuwa anawanyenyesha Simba kipindi yupo Azam, ndio Dube huyu wa sasa. Kwa sababu Dube kipindi yupo Azam, ile Dube wa moto anakuja ubongo hii. Dube kila akikutana na Simba anamweka.
E bana, ni siku nyingine tena, ni siku ambayo tunakuja kupiga mastori ya kimichezo na mzee Kidenge, mastori mengi zaidi ambayo yametokea ndani ya mipaka ya Tanzania baada ya matokeo ya kivumbi kizito zaidi. Unaambiwa mtoto atumwe dukani, na kama kuna kameramani na shuti hataki kwenda popote, inabidi agande sehemu husika mpaka show iweze kumalizika. Na hapa ndipo mzee Kidenge. Mzee Kidenge, kwanza mambo ni vipi na tunaanza kwa staili gani? Tunawapokea au tunawapa ujumbe kwa staili gani hapa siku ya leo?
Ai, siku ya leo bwana, nawaambia siku zote mtoto agawi nyama. Huwezi kula na baba yako afu ukamgaia nyama. Baba nyama yako hii, atakuona ni wa ajabu, unamgaiaje nyama mtafutaji?
Ndio.
Inawa kitu ambacho hakiwezekani.
Kitu ambacho Kama chini mzee Kidenge.
hakiwezekani. Yaani haiwezekani kabisa. Hakuna vibe chini hapa, ni mambo kwenda mbele tu.
Kabisa.
Sina shaka kwa sababu mimi ndio tayari, yani hadi sasa hivi naona kabisa ubingwa wa kwangu.
Ndio.
FA inachukua.
Ndio.
Yani mapinduzi naenda kulibeba. Yani sitoacha kombe la aina yoyote.
Tarehe 21 Muungano.
Yani nabeba hata waanzishe kombe la bata kesho. Yani nachukua. Sasa hivi yani Pedro ana roho mbaya.
Ana roho mbaya. Lakini huyu Pedro jana kampiga mtu 6 na kocha kafukuzwa.
Yani zile salamu na sio Maxime tu.
Ndio.
Mimi ninavyoona bado kuna makocha wakubwa kama sio wawili. Mmoja ataondoka kwenye ligi hii.
Ndio.
Hana muda mrefu. Yani atapokutana, yani sisi tunataka tujue sisi kama Yanga hakuna kitu kilikuwa kinatuumiza kama tunaenda kutoa sare na timu ambazo mbovu hazieleweki.
Ndio.
Yani timu ambayo wanajiokota okota tu mtaani, wanakuja wanatoa sare na Yanga, wanashangilia, wanapewa likizo, wanajifanya wamepiga mpira mwingi. Sero zinatuma wao wanashangilia.
Leo zinawauma wao wanashangilia. Interview ya kwanza tunafanya mzee Kidenge, ulimzungumzia Allan Okello.
Yes.
Leo hii Allan Okello tunamzungumziaje tena?
Yaani yule Allan Okello ndo Allan Okello ninayemjua mimi yani. Kwa aliyokuwa Uganda akipiga ndo Allan Okello aliyokuwa wa sasa. Ile mwanzo Allan Okello sidhani kama alikuwa labda hajaizoea Tanzania, hajaizoea ligi na ile mikiki mikiki alikuwa haiwezi, alikuwa di drop. Lakini sasa hivi ukimzungumzia Allan Okello umemzungumzia Jini Maimuna, yule mtoto analana. Yaani katika ligi ya Tanzania sasa hivi Allan Okello ni kioo, na endapo ataendelea Allan Okello na jitihada zake, hatumuoni ni ndani ya miaka miwili katika ligi ya Tanzania. Nakwambia hivi.
Hatumuoni ndani ya miaka miwili ndani ya ligi hii.
Yani alivyo Allan Okello kama unavyomuona Mayele. Yani ana muda mrefu huyu mtoto kama atakaza kama anavyohitajika hivi hasa.
Maana yake mzee Kidenge unavyosema hivyo ni kama Simba wanavyosema kana kwamba hawamuoni Libasse Gueye ndani ya miaka miwili. Wenyewe wanakuambia ndani ya dirisha kubwa kama atakuwa vile anavyocheza sasa.
Libasse Gueye ni mchezaji wa kawaida. Libasse Gueye sawa na Faridi Musa tu. Sema kwa sababu Faridi hapati nafasi Yanga. Lakini Libasse Gueye unamuona anacheza akiwa anacheza labda na Namungo, anacheza na Costi. Umeona ndio utamuona Libasse Gueye. Sio wanaume wamechafuka roho, Libasse Gueye apite anaenda wapi? Libasse Gueye anamsumbua nani katika Tanzania hii? Yaani ukimwangalia pale Yanga Libasse Gueye yani sawa sawa na Faridi Musa. Yaani simfananishi na mtu mwingine kwa sababu Faridi Musa hapati namba tu. Ndio kitu ambacho alichomzidi.
Ndio kitu alichomzidi. Lakini Prince Dube Mpumelelo
yule jini makata baba. Yaani unapomzungumzia Dube sasa hivi ndo karudi Dube yule ambaye tunamjua sie. Aliokuwa anawanyenyesha Simba kipindi yupo Azam. Ndio Dube huyu wa sasa. Kwa sababu Dube kipindi yupo Azam ile Dube wa moto anakuja ubongo hii. Dube kila akikutana na Simba anamweka. Kila akikutana naye anamweka, na yule mtoto ana roho mbaya.
Mwana wa mfalme.
Yaani anakuua huku anacheka. Wenyewe wanamjua Mzee Saidi mwenyewe anamjua Dube nani. Anapiga huku anacheka, azungumzi Dube hawezi kumkuta kanuna. Ndio staili zake na ndio Dube huyu sasa.
Lakini sasa Dube mnaye. Lakini kuna tetesi ambazo zinaeleza kana kwamba klabu ya Young Africans imefungua dirisha la usajili na Wydad Casablanca kwa ajili ya kumuhitaji Selemani Mwalimu ambaye yuko kwa mkopo ndani ya Simba Sports Club.
Yaani hizo ni hadithi za Alinacha. Umeona? Yaani Yanga wakafungue dirisha kwa mchezaji ambaye hadi sasa hivi hata Mudasiri anamzidi magoli. Tunaenda kutafuta nini kwa ule matatizo kama yale? Selemani Mwalimu Yanga anacheza namba ya nani? Kaka yuko ni kutuzalilisha wana Yanga. Na ya klabu ya Yanga haijafikia hatua za kuchukua galasa kama lile.
Selemani Mwalimu sasa hivi hata umweke na kiungo na ni Sure Boy ana thamani kuliko Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu acheze Simba, aende Fountain, acheze huko nani timu hizi ndogo ndogo Coast, ndio utamwona Selemani Mwalimu, sio aje Yanga.
Lakini Wanakwambia amecheza Wydad, kacheza michuano mikubwa ya dunia ya kombe la dunia ambalo Chelsea ndio aliibuka kuwa bingwa wa dunia.
Hana nafasi. Yaani lile kombe Selemani Mwalimu kapata bahati ya mwizi kukuta mlango wazi. Maana kuna wezi wengine wanadhari anapokwenda kuiba, yani anasema Mungu nisaidie, anakuta yule mwenye nyumba hajafunga mlango, yani kausahau kauweka wazi, na yeye ndo anaingia. Anaingia anaiba bila shuruti, hakuna wa kumgubuzi. Hapo asubuhi ukiamka unashangaa nimeibiwaje? Ndio Selemani Mwalimu kucheza hilo kombe la vilabu la dunia, yani kule yeye kaenda kushika jezi. Haya, ulimuona hata mechi moja kaingia?
Alicheza?
Kacheza ile mechi, mwangalia alichokifanya. Sasa ka perform wapi? Selemani Mwalimu mule kaenda kusindikiza watu. Ina maana na ndio maana kocha wa Wydad alivyomwangalia dakika zake 10 hebu toka kwanza wewe mama kafanye kazi babangu. Umeona kifaa kilichoingia alivyotoka yeye. Shughuli ilionekana. Sasa Selemani Mwalimu yani wa kawaida sana.
Wa kawaida sana. Lakini wakati tunasema Selemani Mwalimu wa kawaida sana, mna ujumbe gani? Kwa sababu ninapopita Mawenzi pale nikakusikia unasema kana kwamba baadaye nitakuja nikwambie siri ya wote ambao wametoa sare na Yanga ni kitu gani ambacho kinafuata. Mtibwa tayari bado. Mbeya City alitoa sare na Yanga, dozi yake imechemka, mmemtibu. Kwa nini ulizungumza kile kitu? Kuna ujumbe gani ambao umejificha?
Ule, yani kuna kitu kipo nyuma ya panzia kimejificha ambacho mtakuja kukiona siku ya dakika 90 zinavyokuja kuingia uwanjani. Na hicho kitu kitatokea kwa wakubwa wawili hawa waliobaki. Ina maana namzungumzia Simba na Azam. Huyu Mtibwa tushamalizana naye kwa sababu tulimkanda. Huyu Mtibwa tulishamkanda mechi ya kwanza, mechi ya pili kajitahidi kapata sare. Yaani naye kisasi kitalipwa hata mwakani kama atakuwepo kwenye ligi. Hawa wakubwa wawili tuliobaki nao Simba na Mwizi Azam watatueleza zile sare walizipata kwa mtindo gani. Na hivi ninavyosema, yani tuna mipango mkakati, tunamuona kabisa huyu beka huyu kama atakula sikukuu ya mwakani sijui kama atafika mwezi wa 12 huyu kwenye Krismasi, Mungu anajua. Yaani tutachokuja kumfanya kama mwenzie.
Tuamini.
Yaani yule mwenzie alivyokula tano yupo kwenye ndege ndo akasema mchukue ubingwa ng'o. Yaani anawaambia wana Simba yupo kwenye bomba la ndege. Maana akajua Watanzania wanaweza wakanibakisha.
Lakini kuna hesabu zinaendelea. Nimeona wana Simba na wana Yanga. Simba alishinda 3, Yanga kashinda 6. Nikakutana na jamaa mmoja anasema 5 jumlisha 1 sawa sawa na 6. Kwenye mabano kuna 3, tukutane tarehe 3.
Hiyo tarehe 3 ina maana yani wewe mwenyewe unajua nani anafungwa. Kwa jinsi performance ya Yanga sasa hivi na jinsi Yanga ilivyokuwa imechachuka. Na hawa Simba wanakuja kuikuta Yanga ipo kwenye fomu ile iliyompiga 5. Sasa hivi kama anakuja kwa kupishana tunamgonga goli hazina idadi.
Waamuzi vipi?
Waamuzi mimi nilichokisema ni ninachowaomba TFF, kwa sababu sasa hivi Tanzania imekuwa ni kero kwa sisi tunaijua mpira, ina maana kumzungumzia refari kwenye mechi, kitu ambacho ni cha ajabu sana. Umeona? Lakini wenzetu wanakaa wanamzungumzia Arajiga, wanamzungumzia Kayoko. Wewe ukiangalia tangia marefa wote waliochezesha dabi, wakifungwa tu Simba lazima refa ndo anakuwa na matatizo. Umeona? Sasa uongozi wa Yanga pamoja na msemaji wao Ally Kamwe walikaa juzi, kulikuwa na kikao cha kamati tendaji yani. Wakasema hivi, kwa nini hawa marefa tunawabebesha mizigo? Sisi tunajiamini na timu yetu ipo bora zaidi. Ila hawa tukiwapiga refa, tukiwafanya hivi refa, wakiona wamepata sare refa. Sasa tufanyeje? Uongozi umelizia na kumegea siri hiyo. Hiyo siri chini za ndani hizo. Injinia na makamu wake wa rais na bwana nani team manager wamekaa wamejadili, wameona bwana hii mechi wameshaandika barua itaenda TFF. Wamewaambia TFF, wanawaomba wapo chini ya miguu yao. Mechi ya dabi inayokuja ya tarehe 3 mwezi wa 5, wanaomba refari atoke Simba, awe katikati ya Mediali, pembeni awe Mangungu, huku awe mzee Magoli upande wa mwingine huku. Alafu huku katika nani refari commissioner huku akae Mo Dewji. Alafu uwanja wa kucheza usende kwa Mkapa, tukachezee Mo Arena nyumbani kwao.
Licha Yanga ndo mgeni.
Licha Yanga mgeni, yani tumeomba wakachezee Mo Arena. Ili pale nadhani mechi ikiisha hakuna malalamiko yatayokuwepo, lakini biashara zao za marefa zetu tumezichoka.
Wapo nyumbani.
Wapo nyumbani kwao, marefa wa kwao, sasa tunataka tukakidimue pale pale. Alafu ndo watajua wa Yanga wamechachuka vipi.
Ndio.
Ina maana wakifungwa pale watakuwa hawana maneno, kwa sababu refa wa kwao, uwanja wa kwao, kila kitu cha kwao. Sisi tumeenda pale kucheza tu.
Mmeenda kugusa mali.
Na sisi tukipigwa wala tulalamiki, tunarudi zetu nyumbani, tunajua huyu tumemkosea wapi.
Lakini Allan Okello limpa neno. Buba.
Buba Jammeh. Buba ni mchezaji mzuri sana, ila isipokuwa Buba, yani nadhani wana Yanga tumpe muda. Kama uongozi utakubali kumpa muda Buba Jammeh sawa. Lakini kama uongozi hautokuwa tayari, kwa sababu wa viongozi wa Yanga pale wapo watoto wadogo, hakuna darasa la saba pale kaka. Wote wana elimu zao wale.
Darasa la saba wako wapi?
Darasa la saba wapo huko, unakaa kiongozi unamkuta mtu ana miaka 70 anakuongoza nini? Uongozi unatakiwa damu changa. We mtu ubongo ushafeli kaka, kafikiria mambo mengi ya maisha kutokea mwaka 42 huko mpaka leo 2026, wewe unaenda kumpa uongozi, unafikiri kumbukumbu zinakuja zinahama. Wakifungwa ndio ile oh, mzee aondoke. Oh, nani wanamuonea.
Ndio. Na ulimtetea dabi iliyopita na ukatupa siri. Hem, kwanza leo mzee Kidenge tupe siri. Ulituambia walienda Mindu.
Yaani mimi ninachokwambia kwa ili tawi la Mawenzi, basi ndo nipo nao. Kwa sababu tawi la Mawenzi wanachokifanya ina maana sisi tunakiona. Mimi niliwaambia sio Mindu, mwende hata Kilosa nikupelekeni kwa babu yangu kule. Yupo. Kuna mzee mmoja, kuna mzimu kule wa yukuyuku, mnaweza mkashinda. Umeona? Hawakuamini, wamebeba jogoo babu, mganga anataka jogoo Mindu ili Simba ashinde. Sasa wewe uchawi wako wa Mindu hapa hadi ufike Guantanamo kule, wewe unaenda kumfunga nani kaka? Wakachemka. Kwa hiyo mganga kala kuku kamaliza, afu wao wameambulia sare. Ndio wanatamba.
Wao wameambulia Wanatamba.
sare, wanatamba. Sasa tumewaambia watatueleza ile sare waliipata vipi tarehe 3.
Ndio. Watawaeleza sare waliipata vipi tarehe 3. Tumalizie mzee Kidenge. Kuna timu nne. Kuna Mbeya City ambaye kafungwa magoli 30. Kuna Fountain Gate ambaye kafungwa magoli 25, Tanzania Prison magoli 23, KMC kafungwa magoli 30. Hao wote wapo nafasi ya 14 kushuka chini. Una neno gani moja kwao? Kwa sababu kama uwanja KMC nadhani pia unaweza ukatilia neno, mnautaka ule.
Ule uwanja sisi tunautaka. Na mbaya zaidi sasa mwenyeji wetu yani tunaona yupo zofu hali. Umeona? Kwa hiyo haina shida, tunamtakia kila laheri. Asipokaza akenda huko championship, si atatuacha. Sisi tutaendelea kutumia ule uwanja kwa sababu hauwezi kukaa hivi hivi wakati sisi tupo. Sisi tutaendelea kuutendea haki ule uwanja Kama kawaida.
kama kawaida.
Kwa hiyo wana Kinondoni wasiwe na shaka. Ikishuka KMC, da Yanga African ipo pale. Inaendelea kuwapa burudani kama kawaida.
Mzee Kidenge, kuna kitu kimoja tukiainishe vyema vizuri kabisa. Pengine unavyoitazama ligi kuu ya NBC Tanzania bara, ni kwa nini timu nyingine zimeshindwa kutengeneza unbeaten ambayo inakuwa ni nzuri zaidi, ambayo inakuwa na performance bora zaidi, haina sare nyingi kama ambavyo Azam wanazo na hajafungwa?
Kaka, kila mpira ni mchezo wa hadharani, kila mtu anauona. Umeona? Kwa hiyo mpira hauchezwi chumbani, mpira unachezwa uwanjani. Ina maana uwanjani quality yako ndio itakufanya wewe ikubebe na uwe unbeaten kipindi sio cha draw. Azamu ana wachezaji wazuri, ana uwanja, ana kila kitu. Lakini kuna vitu vidogo tu anavikosa Azamu. Kama atavirekebisha hivyo, Azamu inaweza ikawa timu tishio sana Tanzania hii. Lakini akiingia katika mitego ya watu, Azamu hutomuona kubeba ubingwa tena hii dunia hii. Yaani sio mwaka huu, labda mwaka 2083 huko.
Inakuwa na mtihani.
Mtihani mkubwa sana.
Pia ratiba ya robo finali imeweza kupangwa. Yanga anakutana na JKT Tanzania. Simba Sports Club tayari TRA. Singida Black Star Coastal Union. Azam FC naye ratiba iko bayana. Umetazameje kwanza robo?
Mimi robo naona kabisa natakia kila laheri robo. Huyu Makolo na shemeji zao washinde ili tukutane mbele kule.
Ndio.
Na kama ikitupendeza, kwa sababu huyu JKT Tanzania huyu si hawezi kutusumbua, kwa sababu siku zote mtoto agawi nyama. Huwezi kula na mwanao akakugaia mboga, we mtafutaji akwambie baba nyama yako hii. Muulize vizuri, we babako nani? Kwa hiyo akwambie, haiwezekani we mtafutaji augaiwe mboga, yani wakati yeye kakaa tu nyumbani, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo JKT Tanzania kazi anayo na sio kazi anayo, yani kipigo kinamuhusu. Sisi unakumbuka mara ya mwisho kufungwa Yanga kwenye kombe hili mwaka 2021 na tulifungwa na Makolo tu, walitubahatisha, walitupiga goli moja. Umeona Kigoma kule.
Tangia hapo yani sasa tunatembeza dozi, tuna vipigo.
Ni mkongoto.
Na yani ni vipigo vya mbwa mwizi. Sasa wanakuja JKT Tanzania kipindi sisi tuna uhitaji wa lile kombe. Watatusamea, Ahmed Ally atusamee.
Labda pengine una neno gani kwa wale ambao wanazidi kufuatilia ligi kuu ya NBC Tanzania bara? Una neno gani zaidi kwa mashabiki wote wasijisikie unyonge? Si KMC mwishoni mwa msimamo, si mnyama mliyesali nafasi ya pili, si Azam, si JKT, si Fountain, si Yanga Afrika.
Mimi nadhani bwana washabiki wa Tanzania wanapenda sana vitu vizuri na wapendagi stress. Yaani mashabiki wa Bongo hawatakagi maumivu. Mimi nawaomba yani sisi huku Yanga milango iko wazi. Yanga bado inasajili wanachama wapya na wa zamani, kama hawajasajili Yanga inasajili. Na hata wewe ukiwa Simba kama unahitaji furaha kama mimi, njoo Jangwani, si milango ipo wazi baba, hata kwa mkopo njoo, sisi tunakupa kadi za kwa mkopo. Tunakukopesha upate burudani na urudi, kwa sababu sisi wananchi wenzetu wote ni wananchi wetu. Hawa watoto wote Simba wametoka kwenye ubavu wetu. Kwa hiyo si hatumbagui toto la mtu lolote lije.
Ndio. Toto la mtu lolote bila hiana.
Lije tu kwa sababu bila hiana. Yaani aje tu ale, jamani na mimi nataka furaha, tutamkaribisha Jangwani.
Mambo yataenda sawa.
Mambo yataenda sawa.
Basi sawa, hamna shida mzee Kidenge. Nadhani tutazidi kupiga mengi zaidi ya kimichezo. Tukutane kesho au vipi?
Hamna shida. Yani habari ndio hiyo, nawaambia kabisa kwamba nyumba ya kupanga haifugwi bata.
Nyumba ya kupanga
Haifugwi bata. We baba ukifuga bata mwenye nyumba hajafuga, si unapewa notice huo?
Kazi ipo.
Kwa sababu bata anahalisha, mwenye nyumba yake atakubali? We mpangaji ufuge mfugo yeye hana. Haiwezekani.
Inakuwa mtihani. Kwa maana yake tusubirie kesho baada ya game tutazungumza.
Ndio maana yake.
Asante sana.
Haina neno.